Sana kwa Geita kwa sababu ni mji fulani mzuri sana na watu wanapenda sana burudani.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani tomorrow ni siku nzuri sana na siku special sana. Pia mimi nafurahi kuwepo hapa na mabrother zangu kama hivyo, brother zangu Rich Mavoko, my sister Suzy Bade na ndugu zangu pia kina Dayo, kina Mzubela ambao kesho tutakuwepo nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani watu waje kucheki burudani, tumewaletea burudani, kwa hiyo tukutane kesho The Fox kwa mtonyo buku 10, tuimbe, tufurahi, tucheze au vipi?
Okay. Mm. Sawa. Sawa, lakini kumekuwepo na maswali mengi mtaani kuhusiana na niachane nayo.
Hayo maswali achana nayo.
Kesho ndo maswali yako watajibu pale The Fox pale.
Lakini ni dogo tu, sio kubwa sana. Eh.
Najua unachotaka kuuliza lakini havina ukweli wowote sababu yani ni watu wanaongea tu.
Unajuaje? Mm.
Unajua ukishakuwa msanii unaweza kuongelewa kwa chochote, kwa takiwa ukipokee.
Mm.
Si unaelewa vizuri. Nadhani wewe sekeseke la P Diddy umeliona, kwa hiyo kuna watu walifanya vile.
Kwa mimi dada yako napo nakuchangia, nikwambie kitu kimoja au mimi kama Suzy Baya napenda kuwaita watu wa kuzuazua.
Mm.
Kabisa.
Habari zao, habari za kaka, za mdogo wangu hawana, ila sisi habari zao ndo tunazo, afu sio shida zetu.
Mimi naweza kusema au mimi ndo naweza kuamua, lakini hamna chochote kinachoendelea, unaelewa?
Okay. Ukweli ni upi?
Ukweli mimi ni msanii wa Rayvanny na nafanya kazi na Rayvanny, si ndio kweli?
Mm.
Au kuna nini?
Okay.
Kitu gani ambacho labda chingine umekisikia?